While Uber seems to be dominating the market, there are more players that are coming into the market.
Digital
Among them, Taxify, and the latest to join this market is Pick-Me App. But how exactly does it expect to compete with the rest of the players? Ashley Mwazuri had a conversation with one of the drivers.
drivers from Uber, Taxify, Little Cab, and many others down their tools early this week, owing it to unfriendly policies by their service providers. Of course, this has affected a lot in the industry. And of course, joining me is Joseph Wema, who is one of the drivers, and he is going to be shedding some more light on the situation. Joseph, how are you? If you can start by telling me, how long have you been in this industry?
Kwenye industry niko na nafikiri niko na miezi 7 sasa hivi.
And have you worked in any other apps before? Ama Pickup is the first one.
Yes, kumekuwa na zingine nimefanya na Taxify na Little Cabs na alafu sasa hii Pick-Me Up.
Can we compare between Pick-Me Up, Taxify, and the other apps that you're in?
Pick-Me Up nimeona kidogo iko tofauti na hizi zingine kwa sababu rates zao ziko juu, si sawa na hizi zingine ambazo ziko sasa hivi. Hii kidogo naona inalipa vizuri. Pick-Me Up iko na ambulance, unaweza kaita, nimeona tow truck, unaweza kaita. Hizo ni vitu ambazo kwa hizi zingine hakuna.
If, for example, I want to access an ambulance, do they bring me a real ambulance or they send a car in form of an ambulance?
No, they'll send you an ambulance, a real ambulance, yes.
Okay. And of course, we are aware that the industry has been going through various challenges owing it to unfriendly policies. There's the issue of having most drivers have demanded a flat rate in terms of commission. Do you think this is right?
Yeah, mi nafikiri ni vizuri kuwe ni flat rate. Hiyo ni maoni yangu. Kwa sababu ikiwa flat rate hakutakuwa na ile tamaa ya kuvuta, ya mvutano. Unajua unapokuwa huyu yuko juu na huyu yuko chini, ule ambaye yuko chini yeye ndiye atafanya zaidi. Aliyeko na rate iko juu anakuwa ni kama vile atakosa kazi.
There has been issues of normal taxi drivers trying to negotiate with customers the prices that they offer. Personally, I have experienced it. One day someone told me, come nitakubeba, alafu nitakufanyia price ya Uber. Do you think e-innovation ya kuleta e-hailing apps ime level playing field for you guys?
Yes, ime level, imefanya imekuwa ni kama vile tunatoshana. Unajua inapokuwa kuna wale ambao for example hao ambao hawatumii apps, mnapo negotiate utakuta mimi nimelipa mingi juu nimeongea nao, na mwingine ametumia hii ingine app anakuambia yeye amelipa kidogo. Sasa najiona ni kama vile si kufanya the right choice.
Yes. You guys also help ferry tourists from one place to another. How has this affected the industry? Does this help grow you guys personally?
Okay, kuna agents ambao wanakuwa huku mitaani ambao wanaituitia hizo kazi za kwenda mfano National Park. Personally mimi nimekuwa nikifanya mara kadhaa kwenda airport, I mean airport na national parks.
There's this issue of discounts and free rides. When a customer gets a discount or a free ride, does this trickle down to the driver or you get your full fee as it is?
Hapana, hiyo wanapotuahidi kwamba watatupatia discount, rider anapata discount, lakini mimi kama driver ninalipwa full fare ile ya kawaida. Yeah.
Aya. Peter, of course, these are the challenges that they're being faced around in the taxi industry. And of course, many drivers are hoping that the demands are going to be met so that the economy can go back to normal. Back.